Kwa England wanakwenda hatua ya robo fainali na sasa wanasubiri mshindi kati ya Sweden au Ukraine ambao mechi yao inaanza muda mchache ujao, lakini wanasema bado ndio kwanza Euro inaanza, lakini zaidi kutolewa kwa Ujerumani. Sasa tutafute maneno mapya ya kuyaita haya makundi ambayo wakati mwingine tunaita makundi ya kifo, makundi magumu, Tutafute maneno mengine kwa sababu kundi F ambalo lilikuwa na timu za Ureno, Ufaransa, Ujerumani pamoja na Hungary, safari yao imeishia leo rasmi kwa Ujerumani kuondolewa.
Ya, ni kweli kabisa kabisa.
Lakini kwa timu ambazo zimeingia, nasema pasipo kuangalia ukubwa wa hizo timu zina deserve kuwa katika hatua ya robo finali. Swiss anamtoa Mfaransa jana, inawezekana wanasema okay, Mfaransa alibweteka baada ya kuongoza magoli matatu, lakini ndio maana tunasema tunaupenda mpira, na ndio maana nilipenda pia maneno ya nahodha wa Ufaransa Hugo Lloris, alisema wakati mwingine tunaupenda mpira kwa matukio kama yale, unaongoza goli tatu lakini mtu anakuja na comeback anakuja kutoa kwenye matuta. Vivyo hivyo kwa timu kama of course Ubelgiji wana jina kubwa sana, lakini kwa timu kama Czech wanafanya makosa Uholanzi, kwa maana De Ligt anatoka, wanabakia pungufu, wanaadhibiwa, wanakufa goli mbili na Czech anakwenda katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo msisimuko unazidi kuongezeka, pamoja na kwamba big guns kwa maana majina makubwa hayapo, lakini naamini biriani ndo kwanza linaendelea kupikwa kwa ajili ya kuona nani atakuwa bingwa wa Euro kwa mwaka 2020.
Southgate, kikosi wakati kinatoka, malalamiko kadhaa yalionekana kwa baadhi ya wapenzi wa soka kwa nyota ambao aliwaanzisha na waliobakia bench, lakini tumemwona mtu kama Grealish inaonekana kuwa plan B yake na baadaye imekuja kumlipa.
Ya plan B yake, yes. Imekuja kumlipa.
Inawezekana alikuwa anajua ni wapi aanze kwa ajili ya kuwa maintain wale Ujerumani na baadaye aje kupata matokeo kipindi cha pili.
Wakati mwingine unacheza kamari, unaomba Mungu kwamba yes, inaweza ikakulipa au isikulipe, kwa sababu malalamiko ya hawa mashabiki wa England ni kwamba akina Chicharito, tena leo sauti imemkauka, ndugu yangu Godolize na Anderson, kwamba ameshangilia sana,
Unaomba Mungu. Kwa sababu gani? Anashangilia Uingereza. Aha.
kwamba wakati mwingine kwa nini tusiue mechi mapema? Kwa approach ya leo una defenders watatu nyuma, kwa maana Stones, Maguire pamoja na Kyle Walker, alafu na mawingback Trippier pamoja na Luke Shaw. Kwa nini tena unakuwa na mtu aina ya Bukayo Saka?
Kwa nini?
Kwa nini wakati tayari una back three, una Kalvin Phillips kwenye midfield pamoja na Declan? Ukiangalia ni defensive minded midfielders, yani ni viungo ambao ni wakabaji zaidi katika maeneo ambayo wanacheza. Ndio maana unaweza kuona hata mimi nilioji, kwa nini asiingie Jadon au kwa nini asianze Jack kwa mfumo huu ili mkaua mechi mapema, kwa sababu hawa wanaweza kumsaidia Raheem, kwa sababu Raheem lazima kwa mfumo wa Jack wa Gareth Southgate lazima aanze pamoja na Harry Kane. Hawa kwa maana ya mtu kama Jadon au kama Jack wanaweza kuwarahisishia kazi Raheem pamoja na Harry Kane kwa maana ya ubunifu wao na wakati mwingine kucontrol tempo, au wakati mwingine tunashambuliaje? Tunashambulia kwamba tufanye mashambulio ya kushtukiza, counter attack, ama tuingie katika seli ya kukimbizana ya kukuta mpira na mwisho wa siku huyu amini Jack ama Jadon akapiga pasi ya mwisho iwe kwa Raheem pamoja na Harry Kane. Inawezekana gambling hii akaenda nayo, lakini bado wakati mwingine ajichelewesha yeye mwenyewe kwa sababu approach anayotumia kuna watu ambao kwa maana ya wachezaji unatamani wangeanza kwenye kikosi kwa ajili ya kuifanya England ikaweza kupata matokeo mapema, pasipo kudharau pia timu ambazo wanacheza nao.
Unakwenda kukutana nao.
Yes, wanaenda kukutana nao kama Ujerumani leo walikuwa perfect approach yao kipindi cha kwanza. Nafikiri ni umakini wa wachezaji wao Kai, Timo pamoja na Thomas Muller ndio ambao kwa kiasi kikubwa wamewanyima Ujerumani magoli.
Mula. Tutakwenda kuungana na wenzetu dakika kadhaa zijazo, na si muda mrefu sana nitafanya hivyo, lakini malize na swali la mwisho Ediga, kwako. Inawezekana nchi kama Ujerumani iko sahihi kumwaga mtu kama Joachim Löw kutokana na namna ambavyo tumeshuhudia leo mbinu zake zikiwa sehemu ya kukosesha Ujerumani nafasi ya kusonga mbele?
Na Priska, wakati mwingine maisha lazima yaendelee. Kiukweli amefanya makubwa na mchango wake utaendelea kukumbukwa. Tukumbuke kwa muda mrefu sana Ujerumani walikuwa hawajawahi kupata kikombe kikubwa zaidi ya kuishia katika hatua ya fainali, na kama unakumbuka fainali ya hivi karibuni ya timu ya taifa ya Ujerumani kabla ya kuchukua kombe la dunia ilikuwa ni fainali ya Euro, kama unakumbuka ilikuwa mwaka 2008. Baada hapo miaka 6 mbeleni Joachim Löw anawapa ubingwa wa dunia. Kwa hiyo legacy yake itabakia pale pale, alama yake itabakia pale pale kwamba ni miongoni mwa watu ama makocha ambao walifanya makubwa sana timu ya taifa ya Ujerumani, ikiwemo kuwapa ubingwa wa kombe la dunia. Wanasema maisha lazima yaendelee. Inawezekana kocha Hans Flick akaja kufanya makubwa zaidi, lakini kwa sasa nafikiri hata yeye angelipenda zaidi mtu mwingine ashike kijiti chake, tofauti labda na mataifa mengine. Kuna mtu anaweza akauliza kwa nini labda timu ya taifa Uruguay kocha wake Oscar Washington Tabarez yuko kwa muda mrefu sana Lakini ukiangalia kwa Ujerumani na kwa namna ambavyo wanaendelea kuzalisha makocha bora duniani, wangelipenda kupata test ama ladha tofauti ya makocha ambao wanaaminika kuwa bora.
Kabisa. Mpya
Unamzungumzia leo Flick ambaye anachukua nafasi ya Joachim Löw, amechukua Champions League akiwa na Bayern. Bado huko nje unazungumzia kina Jurgen Klopp amechukua Champions League. Unazungumzia kina Thomas Tuchel kachukua Champions League. Unazungumzia kina Nagelsmann ambaye yupo na FC Bayern. Kwa hiyo kwa transition waliofanya au mapinduzi waliofanya ya kuja kwenye misingi ya uzalishaji sio tu wa wachezaji na makocha, basi unasema okay, Joachim unaweza ukaenda kwa sababu hakuna uhaba wa makocha. Leo hii anakuja Flick, lakini bado unamuona nguvu za Klopp, anaweza kaja kuwa kocha timu ya taifa ya Ujerumani baadaye.
anaweza.
Kwa hiyo kwa alichokifanya nafikiri ni well and good, na hongera sana kwake, na ameacha legacy sio kwa Ujerumani tu, hata sisi ambao tupo katika tasnia ya michezo, lakini naamini kwa uzalishaji, kwa uwekezaji waliofanya Ujerumani kupitia DFB, kwa maana shirikisho lao, wanahitaji ladha nyingine, na Flick ndio kocha mpya timu ya taifa ya Ujerumani.
Ni kuhusiana na mchezo uliomalizika dakika kadhaa zilizopita, michuano ya Euro 2020, timu ya taifa ya Uingereza ikiwatoa Jerumani kwa magoli 2-0. Na sasa nilikwambia tunakwenda Buza pale kwa Mpalange Yahaya Mohamed Priva Biudi maarufu kama Privadinho Yahaya. Kama unanipata tafadhali ungana nasi utuambie hapo nini kinaendelea, na pengine mna nafasi ya kuzungumza kidogo kile ambacho tumekijadili hapa studio.
E bwana Priska Kishamba, shangwe unazosikia hapa ni mashabiki wa England baada ya mchezo kumalizika na wao kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Ujerumani. Lile kundi ambalo lilikuwa linatajwa la kifo, tayari timu zake zote zimeshafungashwa virago. Sio Hungary, sio Ureno, sio Ufaransa, sio Ujerumani, zote zimeshafungishwa virago. Na niko Ujugu Arena kama ambavyo tulisema kwamba leo tutasikika kutoka hapa. Niko na mashabiki wengi, niko na mashabiki wa Ujerumani ambaye nilimsikia akikataa timu yake. E bwana, Ujerumani ulikuwa unaitegemea ndio hii?
Hapana, Ujerumani unategemea sio hii kabisa. Ujerumani, haya Ujerumani tofauti kabisa hii kwa kweli.
Imekuja nyingine kabisa.
Wameniangusha sana. Sana sana.
Labda tuangalie mchezo kwa ujumla, unaweza kuuzungumziaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, Uingereza wamecheza vizuri, Ujerumani wamecheza vizuri, lakini kiufundi unaonekana Uingereza wako vizuri zaidi ya Ujerumani. Ujerumani imebadilika sana sasa.
Bwana Muingereza vipi?
Fresh, mambo vipi?
Wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Mohamed Rashid Mbalapi.
Naona umeshangilia sana sana sana.
Nimeshangilia sana kwa sababu Uingereza ndio timu yangu aisee.
Au ulipigwa maneno kabla?
Sio maneno, yaani mimi toka naitoka huko Uingereza ndio timu ambayo naishabikia.
Na matumaini makubwa.
Matumaini bado ninayo makubwa tu yani.
Lakini ratiba ilivyotoka kauoga fulani hivi ulikapata.
Hapana, Ujerumani nawajua si. Mbaki jina tu sasa hivi.
Brother vipi? Naona na wewe shangwe ilikuwa kubwa sana.
Safi safi, mimi shabiki lialia wa Uingereza. Nchi nataka niwaambie ni kwamba haiwezekani Ufaransa akatoka, Ureno akatoka, Ujerumani baki yeye nani? Sisi ndio wenyewe toto Malkia. Sisi watoto Malkia wenyewe sisi hapo wenyewe. Lazima tunaonyesha na tunaenda kuchukua ubingwa. Tunamtaka Italy hapa tunamwogopa kidogo Italy, lakini tunamaliza naenda kuchukua ubingwa ya Uingereza.
Lakini niliona kama watu wengi mnamlalamika kama afanyi inavyostahili, lakini Raheem Sterling pamoja na kulalamikiwa ndio huwa anafunga. Labda unafikiri kocha Southgate anakosea wapi?
Sisi unajua huyo ni uvumilivu. Kocha alivumilia. Kweli alikuwa anacheza vibaya, lakini baadaye akaribishika akawa mtu mzuri sana kwetu sisi. Kwa hiyo sisi tuna furaha kubwa sana. Kila siku nasemaga hivi, mimi na kauli yangu nasema kwamba siku ya kuanguka nyani kwenye mti, miti yote ufanyaje?
Utelezi.
Uteleza.
Kwa hiyo leo miti ya Ujerumani imeteleza.
Hakuna kitu pale. Hakuna kitu pale.
Wanakuita nani? Wanakuita nani wewe?
Mimi naitwa Musa Austed, nimetoka Tunduru.
Tunduru.
Nimetoka Tunduru, nimekuja hapa jana, nimekuja hapa, nikasema ngoja nikifika Dar es Salaam lazima nifike Ujugu Arena. Bahati nzuri leo nimekutana na Klaus.
Cloud.
Tena uwanjani huko nimekutana na kaka Shaffih Dauda, nimekutana naye. Big up.
Hebu tuma salamu huko Tunduru.
Bahati nzuri nawasalimia sana. Sasa wale Klaus Masasi. Ticha Hausi napatikana Mkutumisi Sekondari.
Poa poa, brother Ali vipi?
Safi, mambo vipi?
Salama.
Salama.
Ehe, furaha yako iko wapi? Umenuna umefurahi?
Nimefurahi sana. Sana. Yaani unajua sana. Sana. Kuna neno moja wanasema mtoto halali Na hela.
Hatari.
Hatari!
Bwana Ujugu, Ujugu sogea Ujugu. Najua mwanzo tulikuwa tunapiga story nikakwambia bwana leo mechi ni ngumu sana na ukawa na matumaini kubwa na Ujerumani, lakini kilichotokea ni tofauti. Ulikuwa unakitarajia hiki?
Ujugu hapa. Bwana, matarajio yangu mimi nilikuwa najua wakoloni leo wanapambana. Na katika wakoloni kupambana tulikuwa tunataka tujue nani aliitawala vizuri Tanzania ambayo ilikuwa Tanganyika. Sasa naona Mwingereza ndo alitutawala vizuri.
Nimeona kwenye bango lako mwishoni ulisema atakayefungwa atapelekwa kwa Mpalange.
Sasa washabiki wa Ujerumani na waonaona hapa kesho asubuhi.
Bana, hao ni wadau ambao tuko hapa, lakini kumbushe kwamba nipo na Privadinho hapa, lakini pia niko na Farhani Kiamu ambao nao pia wamepata nafasi ya kufuatilia mchezo. Wamepotelea wapi tena hawa? Au ndo tayari wameshapelekwa huko kwa Mpalange? Au huyo hapa. Bwana Farhani, tumeshuhudia game hapa na tumeona England wanapata ushindi wa goli 2-0 kwa Ujerumani, matokeo ambayo nafikiri watu wengi kwa namna ambavyo England wamecheza walikuwa hawapi nafasi kubwa sana kwa Ujerumani, lakini tumeona leo England wamecheza vizuri sana. Nini tathmini yako fupi kwa kile ambacho umekiona?
Determination ya mwalimu Gareth Southgate ndio kitu ambacho kilibadili mchezo. Game plan ya mwalimu, cha kwanza alianza kwa kujilinda zaidi, baadaye kipindi cha pili kuanzia dakika ya 70 akaanza kufungua mchezo na kucheza. Nafikiri sub ya Jack Grealish ilikuja kupa mchezo sura nyingine kabisa, kwa maana kwamba Waingereza walikuwa clinical zaidi kuanzia sehemu ya tatu kwenda eneo la mwisho. Na ukitazama Wajerumani, faida yao kubwa ilikuwa katika eneo la midfield, sehemu hiyo ambayo wao walikuwa wanategemea wacheze ili waweze kumwini Muingereza, lakini Muingereza ni sehemu ambayo yeye alikuwa imara zaidi, akatumia nafasi na akaweza kupata matokeo. Na nafikiri kingine ni bahati, Waingereza wamepata bahati siku ya leo kwa sababu huwa na historia mbaya sana dhidi ya Mjerumani. Unakumbuka World Cup Afrika Kusini, Lampard alifunga bao lakini alikuweza kuhesabiwa. Kumbuka Euro 96. Kwa hiyo nafikiri leo ilikuwa bahati upande wao na wamecheza vizuri, wanastahili kupata ushindi.
Priva, matokeo yamekushtua?
Hapana, ni msimu ambao nadhani Waingereza wanapaswa kubeba ubingwa kwa sababu bingwa wa kombe la dunia ameondoka, bingwa wa Euro ameondoka, walobaki ni hawa Hispania ambao wana devela devela. Kwa hiyo nadhani ni msimu ambao Waingereza wanapaswa kutimiza ndoto yao ya muda mrefu ya kubeba taji kubwa. Na kuna wakati nilikuwa namuona kama mwalimu Southgate anakosea alivyoanza, lakini nikagundua ilikuwa ni game plan, kwa maana ya kwamba ameanza na mtu kama Bukayo Saka. Unapotafuta shabiki yoyote wa Uingereza ukamwambia panga kikosi, ni ngumu kumweka Bukayo Saka alafu Jack Grealish akaanza nje. Lakini mwalimu aliona kwamba hakuna sababu za kutoka na silaha zote.
Na si mara ya kwanza amekuwa akimchezesha mechi iliyopita pia, mechi ambayo alikuwa man of the match. Southgate ambao watu wanamfikiria tofauti, yeye ameendelea kusimama kwenye msimamo wake ule ule.
Ya, na nadhani pia kuna kitu ambacho Jack Grealish ameongeza. Timu ilikuwa imepoa. Alivyoingia Grealish, hata kabla ya kuugusa ule mpira tayari ulikuwa unaona vibe lilivyoongezeka kwa mashabiki. Amepiga pasi, I mean alicreate chance ambayo Luke Shaw alikwenda akatengeneza pasi ya goli. Manake tayari ilianza kurudisha morali kwa wachezaji wa Uingereza. Kwa kuingia kwa Jack Grealish si kwa sababu amecheza vizuri sana, lakini uwepo wake tu uwanjani kumeleta morali kubwa kwa timu. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni kama kachumbari ambayo imeongezwa kwenye pilao ambalo lilikuwa limekaa muda mrefu, watu walikuwa kama wamedharau. Kwa hiyo nadhani mwalimu Southgate alijifunza kitu kupitia mchezo ule uliopita.
Shukrani sana. Nimalize na shabiki wa Ujerumani ambaye kasikitika sana. Nilikuwa naona wakionyeshwa mashabiki watoto ambao wanasikitika, ulikuwa unasema yes, hawa ndio watu ambao wanakuzwa kuipenda timu yake tofauti na huku kwetu.
Ni kweli, unajua wenzetu hii elimu ya uzalendo inaanzia chini yani. Ukiangalia ni watoto yani wanaonyesha zile hisia ni kupenda nchi zao. Ni kutokana aidha na malezi ya wazazi au sijui ni mafundisho wanayoyapata huko kwao yanakuwa tofauti kidogo na huko kwetu. Umeona? Yaani uzalendo unaanzia chini. Kwa hata sisi tuna kitu cha kujifunza kutoka kwa wale wenzetu. Umeona?
Ulisema kwamba watoto wa kwetu wakizaliwa mzazi tu anaanza kulalamika.
Yani mtoto, yani huku kwetu mzazi, mtoto akizaliwa mzazi anaanza kulalamika, nchi gani? Nchi yenyewe sijui iko hivi. Yani anaisema vibaya wakati ile ni nchi yake. Kitu ambacho ni tofauti kwa wenzetu, umeelewa bwana? Yaani nyumbani kwako wewe hata kama kubovu, huwezi ukatoka nje, yani unaanza kutangaza.